Matthew chapter 15 verse 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inatuambia tu ya kwamba wazi, pando ambalo Bwana hakulipanda. Maana ndani mwetu kuna pando la vitina, ndani mwetu kuna pando la masengenyo, ndani mwetu kuna pando la uongo. Yaani unasema tu uongo juu ya mwenzako, na ni mshirika mwenzako tu, na unasema tu uongo, na unasema haki ya Mungu alifanya ama haki ya Mungu alisema. Bwana Yesu asifiwe. Hilo pando lenye liko ndani mwako, hilo ndilo Biblia inasema ya kwamba hilo pando litakuja kung'olewa. Na litang'olewa na nani? Litang'olewa na Bwana Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alitupanda sisi tukiwa pando lililo safi. Yeye akiwa mzabibu, sisi tukiwa tawi, anatarajia tukue jinsi yeye alivyo mtakatifu. Haleluya. Maana Yesu Kristo yeye mwenyewe ni mtakatifu. Baba Mungu akiwa ni mkulima ni mtakatifu. Maana Biblia ilianza katika Mathayo mlango wa 15 ikisema ya kwamba mzabibu wa kweli ni Yesu, mkulima ni Baba Mungu, sisi ni matawi tu.
Yes. Yo. Aha.
Na sisi tukiwa matawi tu juu ya Kristo Yesu akiwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tawi ndio sisi tunaofaa kuzaa matunda.
Yes.
Umewahi matunda ikatokea chini ya mizizi?
Mzizi. Hapana.
Ama katikati hapo?
Ah ah.
Kwa stem.
Eh.
Nani amewahi ona matunda ikitokea kwa stem? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi matunda huwa yanatokea wapi?
Kwa branch, kwa matawi huko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta matunda yametokelezea kwa mizizi chini, utajiuliza, na hii ni mtuma gani hii?
Eh. Eh.
Mpaka hata itakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa Kristo tumekuwa matunda yaliyo makali katika nyumba ya Mungu. Sisi tumefanya hata watu wa Mungu hawawezi wakalipata neno. Sisi tumefanya mpaka watu wa Mungu wanasema kama ni fulani anaenda kanisani, wacha niache kwenda kanisani. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe si mubaya, lakini matunda yatokayo ndani mwako ndiyo maovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni mzuri, lakini matunda unayoyazaa ndiyo makali, mpaka yanatisha watu. Mtu anasema kama fulani ataenda mbinguni, hata mimi nitaenda. Na yule mwenye anasema ni mlevi, ni mwasherati, ni mwongo. Yaani wewe unamjua tu huyu mtu kweli mbinguni hataenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Matunda yanayotoka ndani mwetu hayapendezi wale watu wa nje. Tumekuwa matunda yale makali, tumekuwa yale matunda yani machungu ambayo mtu akitesti kwa kinywa chake anasema hili si tunda. Bwana Yesu asifiwe. Matunda zingine hazina test. Si kuna matunda zingine huko nje hazina test.
Eh.
Zote ziko na utamu. Utamu wa avocado na utamu wa paipai unafanana. Nanasi na mwembe unafanana. Ndimu na malimao zinafanana.
Hapana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika nyumba ya Mungu wewe ni tawi la aina gani? Umepandwa kwa Kristo Yesu, lakini je, wewe ni tawi la aina gani? Je, matunda yako yanapendeza mbele za watu wengine? Matunda yako yanalika na watu wengine? Majirani wanakula matunda yako, wanafurahia matunda yako, ama huo wakikuona wanasema kama ni Penina, huyu anamalizanga, yani anachasanga tu kanisa. Si kuna watu wanasemanga hivyo? Na sisi si ni watakatifu? Si tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini matunda yetu je, yanapendeza mbele ya wanadamu, mbele ya mataifa? Matunda yetu yanapendeza? Matendo yako jinsi unavyotenda katika ulimwengu unapendeza? Ama ni wewe yule ambaye wanasema ya kwamba fulani akiokoka nitaokoka, akienda mbinguni nitaenda? Yaani inadhihirisha matunda yako ni matunda ya aina gani katika jamii unayoishi. Wewe ni matunda ya aina gani katika plot, mahali ambapo unaishi kwenye plot, wewe ni matunda la aina gani? Unadhihirisha nini katika mataifa? Unadhihirisha nini? Ndiposa Biblia ikasema ya kwamba Bwana Yesu ni mzabibu wa kweli, Baba yake ndiyo mkulima, na sisi ni matawi. Matawi tukiwa katika juu ya Kristo Yesu, lazima tudhihirishe matendo ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi mlango wa 11 mstari wa 17.
Tunda la aina gani? Unapendeza mbele za Mungu? Unapendeza mbele za watu wengine? Wanapokuona wanatoa kitu kwako, wanapata ushuhuda wa aina gani juu yako? Maana jinsi unavyojitokeza na kutenda mbele za watu ndivyo unavyohesabuliwa matunda yako. Matunda yako yanahesabuliwa ya kwamba fulani, kama si fulani mimi ningekuwa nimeshakufa, kama si fulani aki mimi sikukuwa nimekula chochote, fulani kama si fulani kusimama na mimi, haki mimi singekuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matunda ambayo yanadhihirishwa na watu. Ama ni wewe ndio wanasema ya kwamba kama ni fulani, kama ni Penina ataenda mbinguni, haki pia mimi nitaenda. Yaani matendo yangu inamaanisha ya kwamba hayapendezi, na hayo ndiyo matunda ambayo watu wanayatoa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo, maana Biblia imesema ya kwamba Yesu Kristo ni mzabibu, sisi ni matawi na tu juu yake. Je, tunatembea kama Kristo Yesu? Matendo yetu yanatembea yanafanana na Kristo Yesu? Roman chapter 11 verse 17 to 20. Biblia inasema ya kwamba lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale. Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi? Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune bali uogope. Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachilia matawi ya asili, wala hata kuachilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kuachilia. Na kama ulipandikizwa katika mti, usiseme ya kwamba wewe uko na nguvu, mbali nyenyekea katika makuuni pake, ili ya kwamba kaendelee kukukusa tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo Yesu akiwa mzabibu wa kweli, sisi ni matawi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ya kwamba mimi nikiwa katika mti wa Kristo Yesu, nikiwa katika mzabibu mwema, ninapotoa matawi haya, unapohubiria watu wakiokoka, unasema hey, mimi najua injili, niko na upako. Biblia inatukataza mahali hapa, inasema ya kwamba sisi ni tulipandikizwa tu katika lile shina, ili kutenda kazi ya lile shina. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa kama katika hili kanisa, jinsi ambavyo sisi wenye tulienda tukafusu masomo, hatuwezi tukajiinua sasa tukasema ya kwamba tulisoma tuko na certificate tu juu ya reverend. Tungali chini ya miguuni pake. Maana kama yeye hangesimama na huu huduma, sisi hatungeweza kupata kwenda kule Awata. Haleluya. Ungejua cha Awata. Kwanza mimi sikuwa najua Awata ni wapi, nilikuwa nafikiria ni Uganda huko ndani. Na kumbe ni hapa tu Makoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia mahali hapa ya kwamba katika mstari wa 11 wa Romans inatuambia ya kwamba wewe ulipandikizwa tu katika lile shina. Sasa si ya kwamba ujivune, bali matunda unayoyatoa wacha yakaleta utukufu kwa Baba Mungu, yeye akiwa ni mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni tawi ulilopandikizwa tu katika Kristo Yesu, kuili ya kwamba ukaweze kuzaa matunda ambayo yatalika na watu wengine. Mpendwa, ukiwa katika nyumba ya Mungu, jaribu sana matunda yako yakaliwe na watu wengine. Haleluya. Watu wache wakapendeze na matunda yako. Matendo yako ndiyo matunda yako. Jinsi unavyoongelesha watu wengine, hayo ndiyo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyokaa na watu wenzako, hata kwenye plot, hata kule nyumbani, hiyo ndiyo matunda ambayo yanadhihirishwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, watu wanasema nini juu yako? Matunda yako ni gani? Matunda wengine wako na matunda tu ya kukwasa watu. Yaani matunda yao ni machungu tu. Anakukwasa tu. Na akikukwasa hivyo ndani mwake anafurahia. Akiona huduma wako umeanguka anasema ah, alikuwa anajifanya, nilikuwa tunajua tu Josephine mpaka ataanguka. Alikuwa anajifanya tu na hiyo nguo yake. Nilijua tu ataanguka. Yaani badala ya kukuombea Anaendelea kukumaliza kiimani. Haleluya. Lakini anaitwa nani? Tawi katika Kristo Yesu. Matunda yao ni machungu, matunda yao ni makali. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma akiona ya kwamba umechechemea, badala ya kukushika mkono akasema tusonge ndugu yangu, anaendelea kusema acha aanguke ndio, acha nianguke ndio sasa mimi nipate nafasi ya kupita. Hata kuzuia kupita. Mbio ni za kila mtu. Kila mtu ng'ang'ana kivyako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba sisi tumepandikizwa tu. Lazima tutii ile shina. Maana wewe umepandikizwa katika ile shina. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba sasa ukipandikizwa katika ile shina ukaanza kutoa matunda mazuri ambayo watu wanayala, unasema ni mimi. Nilitoa injili. Nilichapa injili, watu waliokoka, watu walipona. Si watu walipona kwa mkono wako. Biblia imesema tu vizuri katika Mathayo mlango, katika Yohana mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza ya kwamba Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli, Baba yetu Mungu ni mkulima, wewe ni tawi. Na katika Warumi 11 ina 17 inasema ya kwamba sisi ni tawi ambalo tulipandikishwa kwa Yesu Kristo. Tulipandikishwa katika shina. Haleluya. Shina ni tawi linazambia stem ya kwamba wewe haujui kitu, mimi ndio najua. Inawezekana. Umeiona mtoto akaambia baba yake, baba wewe haukusoma, sasa mimi nilisoma niko na degree, utanyamaza. Kwa hii nyumba mimi ndio ndaongea kwa sababu mimi ndio niko na degree peke yangu. Hata kama umesoma uko na degree, utaambia hivyo mzazi. Hata kama hakusoma, si ni mzazi? Si baba anabaki kuwa baba? Si mama anabaki kuwa mama? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inatuambia katika Warumi mlango wa 11 ya kwamba sisi ni tawi ambalo tulipandikizwa katika Kristo Yesu ili tukayatende makusudio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia wewe matendo yako yakiwa tofauti na Kristo Yesu, jua ya kwamba wewe ni tawi linalotoa matunda yaliyo machungu. Jirekebishe. Haleluya. Ukiona ya kwamba ukiongea kitu kinakwaza mtu fulani mpaka anasonga mbali na wewe, jua ya kwamba ulipandikizwa kwa mtu ulio mzuri, lakini wewe mwenyewe umejiharibu mahali fulani. Sasa jaribu sana kujirekebisha ili ya kwamba ukazae matunda yatakayofurahisha na huyo mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunazaa matunda ambayo yanafunja watu mioyo. Wengine tunazaa matunda ambayo yanaumiza watu wengine, yanashusha imani ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejiinua katika ile shina. Yaani umepandikizwa katika shina na umefika mahali umejiinua zaidi na ya shina lenyewe. Achilia shina likawe juu, wewe ukawe chini. Jinsi vile mwimbaji aliimba akasema ya kwamba Baba, nimenyenyekea ili wewe ukafanya nini? Ukainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye mti huu, jaribu sana ukazae matunda yatakayofurahisha na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 10. Wewe ni mti wa aina gani? Tunda lako linalotoka juu yako ni tunda lenye linaliwa na watu wengine? Ama wewe ni ile mti tunda linalotoka na kuumiza watu wengine? Mtu akijaribu kulila anakuwa na sumu ndani mwake. Maana matunda ingine iko na sumu ya fira. Unapokula inaingia ndani mwako na inasamba poso. Wewe ni tunda la aina gani? Ukiwa katika mzabibu wa Yesu Kristo, je, matendo yako yanafanana na Kristo Yesu? Je, wewe ni mwaminifu katika nyumba ya Mungu? Matthew chapter 3 verse 10. Biblia inasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Biblia inaendelea kusisitiza, maana katika Yohana pia tulisoma ya kwamba tawi lisilozaa matunda mazuri litakatwa na kutupwa motoni. Mahali hapa Biblia inatuambia ya kwamba shoka limeinuliwa kukata tawi ambalo halizai. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ninaongea ikituambia kwamba sisi ni mti sasa.
Inafaa tutoe matunda yanayopendeza Mungu. Leta watu katika nyumba ya Mungu. Ombea mtu mwingine imani yake ikainuliwe. Ombea huduma ya mwenzako ikaweze kusimama. Usichukue mtu wa kujiombea wewe mwenyewe, kujitakia wewe mwenyewe. Mungu nikumbuke, kumbuka watoto wangu, nipe kazi mzuri, simama na mimi, simama na mume wangu, simama na watoto. Yaani maombi yako yanakuanga tu wewe mwenyewe. Ombea hata mwingine, hata jisahau wewe mwenyewe. Maana unapoombea mtu mwingine, unapojisahau, Mungu atayakumbuka yaliyo yako na atayatekeleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba lazima tukaweze kujinyenyekesha chini ya shina. Unapojinyenyekesha chini ya shina, maana wewe ulipandikishwa katika ule mti, nawe utatukuzwa. Haleluya. Na matunda yako yatakuwa matunda yanayopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba na lile tawi lisilozaa, yeye mwenyewe atalikata na kulitupa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mti wa aina gani katika nyumba ya Mungu? Wewe ni tunda la aina gani? Je, ukiwa mti, matunda yako yanaliwa na watu? Maneno ya kinywa chako yanapendeza? Hapo unaweza amka tu asubuhi na unasema Penina ni muuaji, lakini hauna uhakika. Hayo maneno yakifikia Penina yule, atasimama tena kweli? Utakuwa umemvunja imani. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chako wacha yakawe maneno ya kukuza mtu mwingine. Matendo yako unayoyatenda, wacha ukayatende matendo ambayo yatapendeza mtu mwingine kule nje, aseme ya kwamba wacha niende nikamuombe yule Mungu ambaye fulani huwa anamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipita mahali wanasema fulani, fulani hapana. Kama ni fulani ndiye anaendanga hiyo kanisa, ninahurumia huyo pastor. Kwa sababu wanajua ya kwamba matendo yako jinsi wanavyoyaona hayapendezi. Bwana Yesu asifiwe. Na haimaanishi ya kwamba hautaenda mbinguni. Unapotubu na kukiri na kuyaacha na kubadilika, wewe utahesabuliwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umebadilisha nafsi yako, umebadilisha hata kunena kwako, badilisha hata ukiona ya kwamba maneno yako ni mengi, badilisha. Ambia Mungu, nipe neno lako. Maana maneno ya wanadamu inakuchanganya, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu litakufanya utakuwa mti unaozaa matunda yanayopasa toba. Haleluya. Haleluya. Unapoona mwingine akisimama, utukufu unamrudia Mungu. Huduma ya mtu mwingine ikisimama, wewe furahi ndani mwako, endelea kuiombea. Sema Mungu, endelea kukuza ile huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatuambia ya kwamba sisi kama Wakristo inafaa tukue tawi lililo nzuri katika mzabibu. Ni mzabibu wa kweli, yeye alikuwa mwaminifu, yeye alikuwa mtakatifu. Lazima sisi pia kama watumishi wa Wakristo wake, hiyo ndio ilimaanisha tukaitwa ya kwamba Wakristo, yaani wana wa Kristo, maana yeye ni Kristo. Haleluya. Sasa wacha matendo yetu na matendo yetu yakaweza kufanana na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukawe tawi linalozaa matunda yanayopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tukue tawi ambalo watu wengine wakikuja kuchuna matunda wakaweza kuyala na wakaweza kuyafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ukitembea kule nje, usitembee ukisema ya kwamba Reverend hajaniona, hata nikifanya hivi sijaonekana. Tena pastor yote hakuna mwenye ameniona. Biblia inatuambia ya kwamba Roho wa Mungu huwa anatembea na sisi. Kila mtu ana malaika wake wa kuchukua reports. Sasa hata kama mtu wa Mungu hayuko karibu na wewe, jua ya kwamba kuna malaika anayechukua ripoti. Je, matunda yako ni sawa mbele za Mungu? Je, unapotenda, unatenda yale yanayopendeza mwingine? Maneno yako yanafurahisha? Maana kwa maneno yako ndio utatambulikana wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo matunda ambayo Biblia inaongelea juu yake. Matendo yako jinsi unavyotenda. Je, hayo ndiyo matunda ambayo yanafurahia, ambayo watu wanayaona wakayafurahia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni nani nimemkanyaga sana? Kama nimekanyaga, inua tu mkono juu.
Tunaenda katika Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21. Wewe ni mzabibu wa aina gani? Wewe hutoa matunda yanayopendeza Mungu ama hayampendezi? Njia zako je, zinapendeza? Maneno ya kinywa chako je, yanapendeza? Yanakuza mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Umesimamisha wangapi katika wokovu? Umeombea huduma za watu wangapi? Ama unaomba wakufe? Huduma zao sikufe. Wengine huwa wanasema ya kwamba hata fulani asipokuja kanisani mimi huwa nakuwa na roho nzuri, yani roho yangu huwa inafurahia sana. Kwa nini? Hayo ndio matunda ambayo Biblia inaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah chapter 2 verse 21. Yeremia 2:21. Biblia inasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umekeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana Yesu asifiwe. Anakuuliza tu kwa unyenyekevu, alikupanda ukiwa mbegu nzuri sana, ulibadilikia wapi? Mbona umebadilika? Haukui muimbaji mwenye ulikuwanga muimbaji wa wakati ule. Ukiimba tu utukufu unashuka peke yake. Ulikuwa tu muombezi mzuri, mbona vitina zimeingia ndani mwako? Ulikuwa tu muombezi mzuri, mbona umekuwa tu wa masengenyo? Unaongea tu juu ya mtu na unasema tu hakika kweli alisema ama alifanya, na ni kweli tu ndani mwako dhamira inakwambia kwamba hakufanya. Haleluya! Lakini wewe unajiita wewe ni muombezi, unajiita wewe ni muimbaji. Je, matunda yako yanapendeza mbele za Mungu? Biblia inauliza tu vizuri hapa mstari wa 21. Mlango wa 2 mstari wa 21. Biblia ikauliza tu vizuri. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umekeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Bwana Yesu asifiwe. Mzabibu mwitu ni mti ambao mwenye watu hao hawakuli. Wengine wanasaa mikomamanga, wengine wanasaa yani matunda ile makali kabisa, malimao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiweka kwa ulimi anasikia uchungu. Yaani matendo yako na maneno yako ndiyo yale matunda tunayoyaongelea. Neno likitoka ndani mwako halitoki neno la kufurahisha mtu mwingine, halitoki neno la kusimamisha imani ya mwingine, halitoki neno la kukusa wokovu wa mtu. Mungu anauliza akasema, alikupanda tukiwa mbegu nzuri, ulibadilikia wapi? Ni nini kilikuchanganya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, ni nini kimetuchanganya? Sisi watu wa Mungu tumejawa fitina, tumejawa masengenyo, tumejawa viburi, tumejawa majivuno. Hata hatuwezi kukatia watumishi wa Mungu. Unafanya tu vile umejisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni matunda ya aina gani? Mbona tumebadilika, tumekuwa mbegu ambayo haipendezi mbele za Mungu? Biblia paka inatuuliza katika Yeremia 2:21. Si imeuliza hivyo? Hati nilikupata tu ukiwa mbegu mzuri, ulibadilikia wapi? Wewe mwenyewe ujihoji sasa ndani mwako, mbona ulibadilika? Katika njia ya Mungu, mbona umebadilika? Katika wokovu huu, mbona umebadilika? Katika huduma huu, mbona umebadilika? Mungu hakukuumba ukawa wa fitina katika nyumba yake. Mungu hakukuumba kuwa mtu wa masengenyo. Mungu hakukuumba ukatende yale unayoyatenda ambaye hayapendezi Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukawe matunda yanayopasa topa. Wacha tukawe matunda yanayoleta watu katika nyumba ya Mungu. Mtu imani huduma yake ikiinuliwa, endelea kumuombea ili akaendelee kuinuka. Haleluya. Ukiona wokovu wa mtu unatitimia, mshike mkono. Mwambie Kristini, amka twende. Ulikuwa muimbaji mzuri, mbona siku hizi hauimbi? Uimbaji ulienda wapi? Na ukimuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba tena unaenda ukimsengenya kule nje. Hiyo ni mbegu ndiyo Yeremia anaiongea mahali hapa siku ya leo. Anasema ya kwamba alitupanda tukiwa mbegu mzuri, tuliharibikia wapi? Hakutarajia, hatarajii tuwe jinsi tulivyo. Anatarajia tuwe mbegu ya kutoa matunda yanayofurahisha watu wengine. Haleluya. Mtu akiangalia anasema, hey, fulani fulani, hata kama haendangi kanisani anasema tu kama kweli kuna mbingu, fulani ataenda mbinguni.
Wangapi wamewahi nenewa hivyo? Hata mimi pengine siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatupasa turekebike ili tukawe tunda linalopasa topa, tukawe tunda linalopendeza machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema ya kwamba wanataka kubadilishwa na Mungu ili wakawe tunda linalopendezwa na Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kusimama juu ili tukaambie tu Mungu jambo kuhusu kuwa tunda. Je, mahali umekaa umewahi hubiria wangapi wakakuja kanisani? Mahali unafanya kazi umewahi hubiria wangapi? Umewahi nena neno gani likakuza mtu? Umewahi sema nini kikakuza mtu akasema, kama fulani anakaa hivi hata mimi pia nitaokoka? Wangapi tumeleta watu katika nyumba ya Mungu? Wangapi tumehubiri injili kwa watu, watu wakafurahia wakasema ya kwamba hakika kuna Mungu? Hiyo ndiyo mbegu ambayo neno la Mungu linatuambia, watu wa Mungu. Tutasimama juu. Tunataka kuambia tu Mungu leo tubadilishe ili tukawe mzabibu wa kweli, tukawe tawi linalozaa matunda mbele za Mungu.